Ni ujenzi wa madarasa 8 ambapo madarasa 6 yatatumika kwa wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka darasa la 6 na madarasa mawili kwa ajili ya wanafunzi wa awali. Akizungumza na Dodoma Media, diwani wa kata ya Kondoa Mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa, Mheshimiwa Mohamed Kiberenge amefafanua juu ya mradi huo.
Tuna majengo 8 kwenye shule hii ya Milingani, na huu ni mradi wa BOOST. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusikiliza kilio cha kata ya Kondoa Mjini kwenye shule hizi ambazo zilikuwa zina wingi wa watoto. Shule ya Milingani moja shule yenye watoto wengi na uwiano wa watoto ulikaa vibaya. Maana yake darasa moja lilikuwa na watoto zaidi ya 120, ambapo ilifika wakati watoto wanashindwa kujifunza. Kwa hiyo tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya hili ambalo linaendelea na kuendelea kutoa fedha za miradi, kwa sababu tuliomba kwamba idara ya elimu ifanye ufuatiliaji wa takwimu za watoto kata hii ya mjini, na ilifanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo ilipeleka takwimu idara zinazohusika zikabaini kwamba Kondoa Mjini ni shule ambazo ni shule zimezidiwa. Nimshukuru mbunge Ali Juma Makoa kwa kazi kubwa anaifanya, kwa sababu tunaposukuma na yeye anaendelea kuweza kusukuma hili. Niwaombe wananchi waendelee kushikamana kwenye hili, kwa sababu bado tunaendelea kusemea kata hii na tutaendelea kusemea halmashauri ya mji ili iendelee kupata miradi ya kutosha.
Adam Tupa ambaye pia ni katibu mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini ameshukuru serikali kwa kuleta miradi mbalimbali katika jimbo hilo na kuahidi kuisimamia vyema miradi hiyo.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amezidi kutuletea miradi katika jimbo letu la Kondoa Mjini. Tunamwahidi tutaendelea kuchapa kazi na hatutamwangusha. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kondoa Mjini Mheshimiwa Ali Juma Makoa kwa namna ambavyo amekuwa akituombea fedha kutoka serikali kuu na kutuletea katika jimbo letu la Kondoa Mjini, na ndio hii miradi ambayo tunaiona na leo wananchi wanashiriki katika shughuli hizi za maendeleo kama ambavyo mmewashuhudia na kuwaona.
Na wananchi waliojitokeza kushiriki ujenzi wa mradi huo wameelekeza namna walivyopokea mradi huo kwa mikono salama.
Hapa tupo katika maendeleo ya ujenzi wa shule ya msingi Milingani, na sisi na wananchi tumejaribu kutekeleza wajibu wetu. Sisi tunamshukuru sana rais wetu ambaye kwanza katika maendeleo yuko vizuri, na pia vile vile wananchi wake anawajali, na pia vile vile ni jambo gumu sana, lakini wewe sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi.
Tunatoa shukrani zetu kwa kiongozi, anajua kwamba elimu kwa Watanzania ni muhimu sana popote pale alipo. Kwa hiyo ndio maana ameamua kwanza, anaona jamii inaongezeka, ili niweze kuongeza madarasa vijana wa Kitanzania wapate.
Ujenzi wa madarasa hayo utasaidia kupunguza mrundikano wa wanafunzi katika madarasa pamoja na kupanua wigo wa elimu katika kata ya Milingani. Kutoka